اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaban, popote pale mlipo mnaendelea kufuatilia Maalim Shabani online. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi hivi, na alhamdulillah tulikuwa tunaelezea masala ya mafanikio, yani mtu ili ufanikiwe unatakiwa uweje. Tulitoka kwenye mke na mume, na kila tunapoingia katika kipindi tunakumbushana kwa muktasari kidogo, inawezekana mwingine ndio mpya anaingia katika vipindi vyetu hivi. Tukasema ili ufanikiwe lazima upate mke aliyokuwa mwema, mke ambaye tulizo la nafsi, mke ambaye ni mshauri wako, ni bunge lako. Sawa sawa, wewe na mke mkikaa kwa kama ni bunge mnapanga. Naam. Wanasema kama vile ni katibu na mwenyekiti wake, yani mwishi maisha hayo. Tukasema pia mume, usipate mume pasua kichwa. Naam, ukirudi tu nyumbani, jambo la kwanza ameona kikombe kimekaa sehemu fulani, ataanza kuongea muda huo anaoingia mpaka mnaenda kulala. Sio kweli, kwa sababu kazi za nyumbani si za mama tu peke yake, si za mwanamama tu, hata wewe waweza msaidia ukapata thawabu. Umeona imekaa vibaya, fanya. Umeona ile imekaa hivi, fanya. Au hata kama utamwambia basi kwa upole. Mke akipata mume aliyekuwa safi, ni moja ya hatua ya safari yake ya mafanikio, yanaanza kwenda kukaa vizuri. Na mwanamume akipata mke aliyekuwa safi, ni hatua moja tayari ya sehemu ya kufanikiwa. Sasa tukaeleza, tukasema sehemu ya pili kumshika Allah, sehemu ya tatu kumshika Allah, sehemu ya nne kuwa na subra. Hapa ndo tulipoishia. Lakini turudi hapa kwenye mke na mume kidogo tena. Watukufu wa Islam, tusiwe na haraka, hii mada ni muhimu sana. Inawezekana haya yanayozungumzwa hapa ni wewe ambayo unakutana nayo. Ushafahamu vizuri, unaishi nayo. Sasa inawezekana katika majambo yaliyozungumzwa hapa moja tu kalichukua kalifanyia kazi, ikawa ni sababu ya kufanikiwa. Sio lazima yote yaliyozungumzwa wewe ukasema hapana, mimi katika yaliyozungumzwa hili hapa kama ninaweza nikalimudu hili, hebu kwanza nifanye subira na hili, hebu ning'ang'ane na hili. Inawezekana ikawa ni sababu yako ya kufanikiwa. Turudi hapa kwenye mke na mume. Nimezungumzia kwamba mtu mwenye kupata mke mwema au mwenye kupata mume mwema, au mume aliyekuwa sawa na mke aliyekuwa sawa, au mke aliyekuwa makini au mume aliyekuwa makini, basi ni moja ya hatua ya safari yako ya mafanikio. Je, kuna wale ambao hawana mke? Umeona swali hilo? Inawezekana hata mtazamaji wangu na mfuatiliaji unaanza toka uanze kufuatilia episodi zetu mpaka hapa uweze ukajiuliza hilo swali, mimi bachelor sina mke, au mimi ni mdada, au mwingine ni mjane kaolewa kaachika, au mwingine mume amefariki, au kadha wa kadha. Yani hana mhimili kwenye hichi kipengele cha mume au mke, mwingine hajaoa, hajafanikiwa kuoa. Je, sisi hapa hatua ya kwanza inakuwaje? Wewe hatua hii hapa unakuwepo kwenye kifungu hichi, haupo. Wewe unakuja kuanzia hatua ya kushikamana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hilo jambo la mke na mume wewe haunalo. Ina maana asili ya mafanikio yako yataanza kumshika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshanifahamu vizuri eh? Kumshika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi hii ya mke na mume wewe kwako itakuwaje sasa, ili yale mambo saba na wewe uweze kuyakamilika? Au wewe usiokuwa na mke au usiokuwa na mume, wewe utakuwa una mambo sita tu katika kufanikiwa? Hapana, hata wewe pia una mambo hayo hayo saba. Mshanifahamu vizuri eh? Naam, kwa yule asiyekuwa na mume Ni mwanamke, basi atafute mshauri aliyekuwa sahihi, awe na mshauri aliyekuwa sahihi. Na huyu ambaye asiyekuwa na nani na mke, asiyekuwa na mke atafute mtu aliyekuwa sahihi, hata kama atakuwa si mwanamke na hata kama atakuwa si mwanamume. Ina maana huyu hana mtu kukaa kushauriana naye wa ndani, atafute mtu ambaye anajua huyu kafanikiwa, kafika kiwango hiki, basi huyo nimtafute huyu aweze kunisaidia ili nami nipate kufikia mafanikio. Kama wewe ambaye hauna mke na huyu ambaye hauna mume, tafuta mshauri aliyokuwa. Je, mshauri sahihi utampata wapi? Wewe mwanamume tafuta, rudi kwa mama mzazi. Rudi kwa mama mzazi. Kama mama mzazi unamuona mtu makini, we mwenye akili najua tu kwamba nikikaa na mama yangu akinishauri, mshanifahamu vizuri eh? Au nikikaa na dada yangu katika tumbo la kuzaliwa, unaweza ukapata dada mmoja makini sana. Kiufupi utoe ile different kwamba usiwe peke yako pasina kupata mtu na asiwe mwanamume mwenzako. Umenielewa vizuri eh? Tafuta kidogo akili tofauti. Na wewe pia ambaye tunasema kwamba ni mwanamke, tafuta mtu ambaye alikuwa sahihi, aidha ni kaka yako. Umeshanifahamu vizuri. Na kwenye ukaka hapa kidogo naweza nikafafanua. Mwingine hana kaka wa karibu, sangine ana ndugu wenyewe ndio wao mahasidi watupu, basi hata kaka wa hiari. Yaani unaweza ukampata mtu ambaye unajua huyu ni kama kaka yangu katika dini, ananishauri hapa nifanyeje, hapa nifanye hiki, lakini ujiridhishe naye, sio alimradi tunakurupuka tunatafuta mtu huyu ni kaka yangu katika dini kwa sababu ana kanzu na kilemba na joho kubwa. Shehe, unaweza kulitafuta kaka tapeli, shehe likakupeleka mkenge. Baada ya kupambana wewe na kushauri, kumbe na kutupia mchele namna hivi ili aje akutie kwenye 18 akutie hasara au akuibie. Tafuta kama ni kaka ambaye unajua huyu ni mtu ambaye atakuwa ni sahihi kunishauri, kunielekeza, kunifahamisha. Na tafuta kidogo mtu mwenye kiimani. Mshanifahamu vizuri eh? Sio ikiwa mtu shehe ukimkabidhi milioni tu analala nayo mbele, milioni 2 tu anaondoka nayo, alafu wewe unaenda kumfuata huyo huyo ndio awe mshauri wako. Tafuta kaka wa hiari. Makusudio ni nini? Wewe ni mwanamke, tafuta kidogo akili ya kiume. Tunarudi kama pale katika mke na mume, yani nyuma, tafuta akili tofauti kidogo. Kama wewe ni binti, tafuta kidogo akili tofauti. Mshanifahamu vizuri eh? Lakini haya ni masala ya kibiashara, masala ya kiuchumi, masala ya kimaendeleo, masala ya kifamilia, ya kimafanikio, ili upate akili tofauti kidogo kati itoke kwa upande wa mume. Na kama ni mume atafute akili tofauti kidogo, aidha kwa dada au atafute mama au atafute, au mara nyingine waweza ukatafuta hata mwanamke ambaye si katika ndugu yako, pia akawa ni mtu unaaminiana naye kibiashara, si haramu. Tumefahamiana vizuri eh? Si nini? Si haramu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwepo amefanya kazi kwa mwanamke ambaye si mwingine ni Bibi Khadija, na yalipatikana mafanikio makubwa. Ndio maana nikakwambia badilisha kidogo ile akili yako, kama wewe hujaoa au hujaolewa, ile akili yako ipeleke, tafuta mtu mwingine ambaye unajua kwamba huyu anaweza kawa ni msaada. Wapo watu, sitaki nitoe tu mifano, amemtafuta tu ni kaka yake kiimani au ndugu yake kiimani, akamshauri, akamkabidhi pesa kiasi fulani, anamsimamia jambo lake, alhamdulillah, na linaenda vizuri. Sitaki kumtaja jina huyo binti, nikizungumza hapa mwenyewe kama ananisikia vile, yuko pale nchi fulani. Mashallah, alimwamini bwana fulani. Sasa yule bwana alipomwamini akamwambia, bwana, pesa zaidi ya milioni sijui 7 8 huko, naam, amtumia shekhi, mwambie nisimamie jambo langu fulani. Mshanifahamu vizuri, ile imani yake imeshiba kwamba huyu nikimpa jambo langu atalisimamia. Alhamdulillah, kweli kapata kweli mafanikio, pata kiwanja, pata naam. Sitaki nitaje jina wala sehemu wala wapi, ili msije mkamhusudu bure. Nyumba yake inakaribia kuitafuta kwenye rinta huko, walillahi alhamdu. Huyu alitafuta akili tofauti. Kama angetafuta mwanamke mwenzake huyu, hizi pesa zote zingeondoka hizi.
Pesa hizi zingeondoka zote, kusingekuwa na mafanikio ya sampuli ya aina yote. Au angetafuta mwanamume, lakini mwanamume ambaye wa kiimani lakini hana imani. Ni mwanamume katika ndugu kiimani lakini hana imani, pia hela angezila. Ndio maana nakwambia siri ya mafanikio, tunarudi pale pale kwa yule ambaye hana mke. Nimeeleza huo utaratibu, atafute mtu wa sampuli gani atapata mafanikio. Ndio maana tunarudi kule kule, siri ya mafanikio, nyuma yako lazima awepo mwanamume au nyuma yako au awepo mwanamke. Kwa uwezo wa Allah. Hii ni sunna hata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari yake hata ya kueneza Uislamu katika kuenea dunia mzima, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa mfanyabiashara mkubwa, alikuwa ni tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akifanya biashara za Bibi Khadija. Naam. Na kwa kupitia Bibi Khadija huyo huyo ikawa ndio sababu hata Uislamu umepiga hatua kubwa. Kwa kupitia Bibi Khadija huyo huyo, hatimaye siku alipokutwa kule anashushua wahai, Jibril amemzonga kisawasawa, Bibi Khadija likawa ndio pumbao lake, akawa ndio anamtuliza, ambaye usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka, wewe utakuwa una jambo lililokuwa zuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikakwambia siri ya mafanikio, nyuma lazima awepo mwanamke. Hata Nabii Musa kufanikiwa kwake, uhai wake, kunusurika kufa na kuuliwa na Firauni, nyuma alisimama mwanamke. Nyuma alisimama mwanamke, ndio huyu Bi Mariam na Bi Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firauni. Naam, ndio aliyompetipeti Firauni akamwambia, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Usimue bwana wewe, hebu mwache bwana, tuna sisi hatuna mtoto, anaweza akatunufaisha huyu au tukakifanya kama ndo kitoto chetu bwana. Maneno matamu ya mwanamke. Firauni na ubabe wake wote ule likatulia lenyewe. Ndo Musa akapitia mafanikio yake kupitia kwa mwanamke ambaye ni mke wa Firauni. Alishapanga kabisa, huyu lazima afe, huyu unaonekana ndio mtume mwenyewe huyu. Naam. Mama yake Musa kapata ilhamu kutoka kwa Allah kutengeneza sanduku na kumchukua Musa kumtia katika lile sanduku, mpaka Musa anakuwa mtume, chini yake kusimama mwanamke. Hizi ndio asili za mafanikio. Naam, kwa ajili hiyo watukufu wa Islamu, nikasema wewe ambaye hujaolewa, huna mke, huna mume, basi tafuta takaka ambaye wa kiimani, wa kihiari, kaka wa hiari wa kiimani, asa ikawa ndiyo sababu. Lakini ujiridhishe swali mpaka istighara, kumwomba Mungu ushauri, nataka nimwendee huyo mtu, mshanifahamu vizuri, anisimamie jambo moja mbili tatu. Je, huyu mtu ana manufaa na mimi? Nafsi yako ikipita, basi itakuwa huenda ni sababu ya kufanikiwa kwako. Nadhani hapa nitakuwa nimejibu vizuri sana huenda swali ambalo wewe ulikuwa unajiuliza katika yale mambo saba mtu ya kufanikiwa. Umesema nyuma anakuwepo mwanamke, je, wasiooa? Ndio nimetumia usulubu huu kukueleza. Fanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kufanikiwa, kwa sababu sometimes wanawake wanakuwa na asili ya huruma. Umeshanifahamu vizuri eh? Na mara nyingine mwanamume ana asili ya huruma, lakini mwanamume mwenye imani na mwenye hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani hilo limekaa vyema ndugu yangu mtazamaji. Tunakwenda jambo letu la tano. Allahu akbar, muda umekwenda kweli kweli, maana tumesimama hapa kufafanua, maana ukaja kupata kigagaziko ndugu yangu mtazamaji. Mafanikio. Na tunarudia tena kusema Waislamu kupata mafanikio sisi Waislamu sio haramu, ndio dini yenyewe. Uislamu pasina mali ya uendi. Wewe unaendaje hija kama una mali? Wewe unatoaje zaka kama una mali? Wewe unajengaje msikiti kama una mali? Unatoaje, unawalipaje walimu mishahara wa madaris wanaofundisha kitabu cha Allah kama huna mali? Kwa ajili hiyo ndio maana tunaeleza haya, sio kila siku tu jamani moto kaburini sijui hivi. Tuwa tunatoka na haya, tunatoka. Yanaonekana kama masala haya kama si ya kwetu Waislamu, kumbe ndio ya kwetu hasa, kwa sababu tajiri wa kwanza duniani ni Muislamu. Sizungumzii wa kwanza duniani kwa zama zetu hizi, huyo ni tajiri wa kwanza na hatotokea tajiri kama huyo mpaka kiama kinasimama. Nabii Suleiman, kuna mtu anampita Kwa utajiri wake. Yeye alikuwa anazungumza mpaka na wanyama, upepo anauamrisha. Naam. Yeye alikuwa anazungumza mpaka na majini, anawaamrisha fanyeni hiki, fanyeni kile. Hata msikiti ule wa Baitul Muqaddas, naam, majini waliutengeneza. Sasa kwa ajili hiyo, kwenye asili ya uchumi ndiko kwenye dini yenyewe pia, tena ni asilimia kubwa sana. Ndio maana tunayazungumza haya. Sehemu ya tano, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ni sehemu ni kufanya, wanasema kulifanya uzuri jambo lako. Kulifanya uzuri jambo lako. Kulifanya uzuri kivipi? Lile jambo lako la kibiashara kulifanya uzuri. Kama ni mkeo ndo sababu ya wewe kufanikiwa, basi mfanye kuwa mkeo kuwa mzuri. Usimtie unyonge, usimbeze, usimdhihaki. Mshanifahamu vizuri? Ukiona kwamba huyu mimi ndio sababu ya mafanikio yangu, mfanye kuwa uzuri hata mkeo. Naam. Haya, biashara wapika wewe mama ntilie, si ndio? Hospitali mtu anatoka mtaa wa 6 huko anakuja kula chakula mtaa wa 7. Alafu watu wanakaa kikao mjadili, yule simuone vile yule mwanga yule bana anapika chakula ikifika saa 7:30 tujungule upe hamna kitu. Si mtu mzuri yule? Sio si mtu mzuri. Anapika chakula, wewe unavuruga vuruga, unatia tu maji na chumvi na mafuta, wewe upiki. Sijui unanielewa ndugu yangu mtazamaji. Kulifanya uzuri jambo lako, hii ni moja katika siri ya mafanikio. Haya, wewe fundi kushona, sio unavuruga vuruga tu, mara mkono huu umepanda huku, mara nguo huku imeshuka. Hivi mtu mshonee kama hivyo, kesho anarudi tena kwako kuja kushona nguo hiyo? Huyu mtu arudi tena. Wewe mfano mtangazaji wa habari, ukiingia studio, mashallah, watu kwanza watu wanatamani kipindi chako kifike. Mtu yupo kwenye usafiri, yuko shambani, yuko wapi, kikiingia tu kipindi chako tu, yeye huyo, bwana ananikosha sana namna anavyozungumza, mtanashati. Mfano kama mimi sioni vibaya Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Nikisikilizaga redio, huwa napenda kusikilizaga redio Imani. Basi kuna taarifa ya habari ikifikaga saa 3 ile, basi katika mtangazaji ambaye alikopo akinivutia sana kumsikiliza, walikopo ni watangazaji wawili. Kwanza alikuwa Jaafari Mponda, Mwenyezi Mungu amhifadhi huko halipo. Ile taarifa ya habari yake vile anavyoisoma isoma vile, sinakuwa makini kweli kumsikiliza, afu najisikia raha sana kusikiliza. Alafu mwingine alikuwa ni Kasim Limo. Sasa hao watu wawili ilikopo wakiingia katika taarifa ya habari, basi mimi nilikopo najisikia faraja na kuwa makini kuwasikiliza ile miondoko yao ya taarifa ya habari, vile anavyokwenda, anavyochambua, sijui hivi, basi natamani muda wote niwe namsikiliza. Alafu ilikuwa kipindi cha salamu, nilikuwa napenda sana kumsikiliza Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, Mwenyezi Mungu amhifadhi huko alipo. Kwa kweli sio vibaya mtu anapo nilikuwa nawapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nilikuwa nawatamani japo siku moja sijawahi kukutana nao uso kwa macho hao wote. Mmoja ndio niliwahi kukutana naye kwa macho, Jafari Mponda. Sasa nimewataja si vibaya, nimependa kuwataja kwa sababu mambo yao walikuwa wanayafanya uzuri, niko najisikia raha vile wanaposoma ile taarifa ya habari. Na huyo bwana ikifika kipindi cha salamu, zile mbwembwe zile za salamu zile zilikuwa zanikosha kweli kweli. Sasa huyu alikuwa analifanya uzuri jambo lake. Tumefahamiana uzuri eh? Haya, tunakuja hapo hapo katika kulifanya uzuri jambo lako. Mathalan wewe ni dereva, si ndio? Unaendesha chombo, ukimbii wala utembei slow, watu wakachukizwa, yani uko nomo katikati, mpaka mtu akikaa kwenye basi kwenye ile siti anajisikia raha na amani kabisa ukiwa dereva wewe. Tumefahamiana vizuri? Wewe umelifanya uzuri lile jambo lako. Sasa yule mtu ambaye mwenye kulifanya uzuri jambo lake, huyu katika sehemu ya mafanikio lazima afanikiwe, kwa sababu itafikia hatua hata kama yuko mbali, watu watasafiri watamfata kwa sababu tu jambo lake amelifanya uzuri.
Katika mambo saba, jambo la tano, kulifanya uzuri lile jambo lako. Ukiwa mtangazaji, wewe unakwenda kwenye chombo cha utangazaji uko rafu rafu, au sivyo? Huna zile mbwembwe za kumvutia mtu asikilize kile unachomtangazia. Aidha iwe taarifa ya habari, au umechukua habari mtaani, au aidha umechukua hivi, au sivyo? Uwe na zile hali fulani vile. Kuna watu wana vipaji hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nuru ya vipaji. Amewapa vipaji. Vile vipaji vyao vile wanavitumia uzuri sana. Unaweza saa nyingine una online yako tu, wapita pita mtaani, wachukua tu habari, ghafla unaweza ukasikia umepigiwa na chombo kikubwa cha habari. Eh bana, wewe tumekupenda wewe. Hebu njoo tufanye nini? Tufanye kazi. Wewe umelifanya uzuri jambo lako. Tunafahamiana vizuri jamani? Haya, umealikwa sehemu kutoa spichi. Wewe labda saa nyingine ni mtu labda wa matangazo, zile mbwembwe zako za kutangaza zile, utasikia pale pale hujaondoka unapata tena pale ujumbe, bana, ukimaliza shughuli hii namba zako za simu ngapi ngapi, tunakuhitaji sehemu fulani, uje tutangazie jambo letu. Haya, umekuwa tabibu, basi ukamtibia mtu, yule mtu akaondoka akapata shifa, ukahakikisha mpaka kutumia gharama zako alimradi huyu mtu apate shifa, apone. Huyu atakuwa ni balozi wa kuambia wengine, jamani, mkiumwa nendeni kwa dokta, nendeni kwa dokta fulani, mkiumwa nendeni kwa dokta fulani, mkiumwa nendeni kwa fulani. Kwa sababu gani? Yule bwana ukienda kwanza mnyenyekevu, mtulivu, alafu pili haishii tu kukitibia tu kwa gharama utakazompa, anahakikisha kwa uwezo wa Allah ule ugonjwa unaondoka. Tumefahamiana vizuri. Ukiwa fundi gereji, ukiwa fundi labda wewe fundi ujenzi, unajenga nyumba, umefika sehemu umepata kazi ya kujenga nyumba, ile nyumba yangu ukaijenga ikawa ni mfano wa darasa au kitabu, kila anayepita pale anagonga hodi, halo, salamu alaykum, salam. Bana samani bana, naomba namba ya huyo fundi. Tumefahamiana vizuri eh? Wewe umelifanya vizuri jambo lako, watu watakutafuta. Kadiri watu watakapokutafuta ndo mafanikio. Na katika hii pointi ya kufanya uzuri, pia kuwa mwaminifu ni moja ya sehemu ya kufanya uzuri. Uwe mwaminifu. Watumiwa gharama, mfano umetumiwa bana, tutetee dawa, mimi niko nchi fulani, niko sehemu fulani, umetumiwa ji, ukipigiwa simu upokei, unajua una imani kwamba huyu uwezo wa kuja huku hana. Ndio hivi, fikiria yule mtu atakutangaziaje? Ukimtumia fulani bana, tayari kashakupiga hela huyo, hatumi chochote bana. Au uko mkoani bana, nitumie spare labda ya gari, au sivyo unaenda kununua spare bei rahisi ambayo si ile anayohitaji. Wewe hujalifanya uzuri jambo lako kwenye njia, kwenye safari yako ya mafanikio, wewe utafeli, kwa sababu tayari ile asili ya kufanya uzuri ile wewe huna, na hii itakukosti, watu watakukimbia. Kama ni fundi utengeze vizuri, gari imeharibika. Kuna mafundi, kuna mtu gari yake anaitoa hapa anaipeleka mkoani ikajenga, au anamtoa fundi mkoani anamleta Dar es Salaam, au anamtoa fundi Dar es Salaam ampeleka mkoani akaitengeneze gari yake tena, anamlipa kiasi anachotaka, kwa sababu huyu fundi ni fundi kweli na anafanya uzuri katika kazi yake. Kwa ajili hiyo mambo ni mengi ya kuyatolea mfano, ni mengi ya kuyatolea mfano, lakini pointi yangu, fanya uzuri katika lile jambo lako ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu. Kama ni muuza karanga, zitengeneze vizuri zile karanga zako, tia mayai kidogo, au sivyo? Umewaonjesha watu karibia kifuko kizima, mtu katafuna karanga mbili tu, wewe unaondoka zako, hujaondoka anakuita, njoo bana niekee kidogo hapo, au nipimie kifuniko fulani, au nigee vipakti fulani. Wewe umelifanya uzuri jambo lako. Jamani, ya kuitolea mfano ni mengi, wallahi ni mengi mno. Ukitolea mfano kwenye nyumba, ukitolea mfano kwenye ukandarasi wa barabara, kwenye uinjinia, kwenye ualimu, ukawa ni mwalimu unafundisha, ukafundisha vizuri, watu wanakuelewa, basi moja katika hatua ya safari ya mafanikio yako, wewe utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa. Kulima, umesema umeitwa sehemu kibarua, bana nilimia hapa, ukalima hujafukia fukia, ukalima vizuri, umeshafahamu vizuri. Wewe katika safari yako ya mafanikio, mtu mwenye asili ya kufanya vizuri jambo lake, huyu mtu katika safari ya mafanikio yake atafanikiwa. Katika mambo matano, Hili katika mambo saba, hili ni jambo la tano. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tutaendelea kuchambua, tutaingia jambo la sita na jambo la saba tutakuja kuzungumza kwa pamoja. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, muda umekwenda kweli kweli. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa tukufu wa Islam. Dawa za pumu tunazo, dawa za meno tunazo, na Mau Shifa pia yapo, leo hatujaja nayo lakini yapo, na mafuta ya Hizbul Bahari pia yapo, Ibtalu Sihri ipo. Watukufu wa Islam, kwa wale wenye kuhitaji basi wanaweza kututafuta. Na kama una ushauri na wewe pia una pointi unayo ambayo unaweza ukatoshea, unaweza ukaileta hapo katika comment au ukatileta katika WhatsApp, Maalim Shabani bana, mimi nilifanikiwa, nilifanya na hili na hili na hili na hili, katika hiyo mambo saba mimi naongezea hili, na mimi nitalileta hapa, tutawafikishia watu wengine. Alimradi ilmu tupeane sote, tupeane sote. Sawa sawa, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na niwatakie utazamaji mwema. Tutakuja kumalizia sehemu ya sita na sehemu ya saba itakuwa tumekamilisha kipindi chetu Safari ya Mafanikio. Lazima uwe na mambo saba yaliyokamilika. Ukishikamana nayo hayo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama unafanya biashara yaonekana duni kiasi gani, basi Mwenyezi Mungu atakushika mkono kwenye biashara hiyo, na Mwenyezi Mungu atatia nuru na baraka na kheri nyingi. Nyuma ya kamera kasimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.